Mwangalie jirani yako, mwambie usinidharau, nimebeba kitu cha kimungu. Mwambie usinidharau, nimebeba kitu cha kimungu. Haleluya! Kwa hiyo kiburi cha maeneo kinasumbua watu, wanajiona wao wako vizuri. Ndio maana ukisema naimba praise, wanakuuliza kanisa gani? Tumbi, Tumbi. Kuna praise siku hizi? Yaani anataka kusema naimba praise Kariakoo, praise you wapi? Mbezi Beach, praise you makanisa makubwa makubwa. Wakati watu wako Tumbi hapa wana sauti, Mungu amewaweka wako vizuri, lakini maeneo. Haleluya! Mwambie tena jirani yako kwa mara ya mwisho, tuheshimiane ndugu. Usinidharau, nimebeba kitu cha kimungu. Sije ukakosa upako bila sababu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kiburi hakifai. Ndio maana hapa anasema Mungu huwapinga wenye kiburi, na Mungu hajawahi hata siku moja kuwa rafiki na mtu mwenye kiburi. Shetani alishushwa hivi hivi. Shetani amependelewa katika malaika wote, yeye katunukiwa kuwa kiongozi wa sifa mbele za Mungu. Kuna watu wa ajabu sana. Mwanadamu wakati mwingine tunasema anaanguka katika dhambi kwa sababu uwepo wa Mungu anahisi tu kwamba sijui Mungu ananiona, sijui nini. Sasa shetani yuko mbele za Mungu kabisa, anaanguka na kiburi. Mungu amempendelea. Alafu bahati mbaya sana, Mungu akikupa kitu bwana, saa nyingine hanyang'anyi, ila wewe ndio utakaye kichafua. Yaani Mungu amempa upako sio wa kawaida. Pako anapita mpaka kwenye moto, mpaka malaika wenzake saa nyingine wanamsujudia, wanafikiri wamemuona Mungu, kumbe mwenzao. Na hii ndio hatari. Ukiona watu wamefika mahali wanakuheshimu kupita viwango, muombe Mungu akupe unyenyekevu. Ndio mahali pa anguko lako, ndio mahali pa kupotea. Ndio maana ukifanya kitu chochote vizuri, ukaona watu wanakusifia, fanya kama alivyofanya Yesu. Akasema mwalimu mwema, akasema hey, mwema ni mmoja. Naye nina muulize jirani yako, wangekusema wewe ungefanyaje? Ni kichwa. Leo hii watu wengi wamepotea. Ndio maana mtu mmoja akasema, mtumishi, nakuombea huduma yako iwe kubwa sana. Nikamwambia lakini ushike mawili, ikiwa kubwa hutanipata. Akasema kwani? Nikamwambia gari kadri linavyoongeza tani ndivyo linavyozuiwa barabara zingine. Wewe unaweza kuliona container linaingia vijijini kuchukua mizigo. Kwa hiyo unaposema niwe container, maana yake nisikufikie. Nikamwambia niombeni niendelee kuwa boda boda, ila niombeni siishiwe mafuta. Niombeni niendelee kuwa bajaji, ila niombeni siishiwe mafuta, ili nifike mpaka kwenye tusharika ambacho twingine watu hawawezi kufika. Tusharika ambacho kuna watu kitaja majina yao hayawezi kwenda huko. Wameshakuwa mikontena. Watakuja da, watafanya mkutano mmoja tu. Mbagala watamtafuta, lakini pa kufanyia wapi? Timu aliyo nayo ni kubwa kuliko. Mtamlaza wapi? Mwisho mnajikatia tamaa. Lakini akina Mgogo wala muwe watano, injili itakuja. Haleluya! Yaani uwe wewe na familia yako kwamba sasa familia yangu tunahitaji mkutano, takaa hapa. Injili itahubiriwa, kitaeleweka. Kwa nini? Kwa wengine sisi ni boda boda, hatuna mipaka. Kuna kamtaa fulani kako huko ndani, ukifika unapokwenda Chanika kuna mahali wanaita Kinyamwezi. Alafu ukifika hapo ndo unaingia, kanaitwa Viwege. Tulienda na mdogo wangu, kanaitwa Viwege.
Sasa wanamuuliza mwinjilisti, hivi tukimuita yule anaweza kweli? Mwinjilisti akasema mnamtaka nani? Akasema Mgogo. Lakini kamtaa ketu kadogo hawezi kuja. Akasema mimi Mgogo naye mfahamu anaweza. Akasema wewe. Yaani kuna watu sisi wametuweka level gani ambayo sisi hatuko huko. Wakasema sikaongee naye. Akawaambia amekubali. Akasema kweli? Yeye mwenyewe au atatuma mtu? Akasema yeye. Tumeenda kule na mdogo wangu kwenye semina, hawakuamini. Ndio wakagundua kumbe mtu mwenyewe simple tu. Kumbe mtu mwenyewe wa kawaida sana. Haleluya. Mwangalie jirani yako mwambie Mgogo wa kawaida sana. Yaani kokote sisi tunakwenda, madamu pana watu. Mmoja lini alikuta na ubiri kijijini, watu wamekaa hii, yani ka grupu kadogo kako hivi. Akasema sisi mjini tunakuhitaji, unasema ratiba zimejaa, unakuja kuhubiria watu 10 hapa. Nikamwambia hawa watu 10 ni wa thamani sana, kwa sababu maelfu nayo yajua yalianzia na wachache. Haleluya. Na ndio maana ukiangalia diary yangu sasa imejaa mpaka mwaka kesho mwezi wa 5. Hapo katikati pope ni hapo pote full pamejaa. Lakini sehemu nyingine ni vijijini, hakupitiki kwa magari, ni boda boda. Unafika kule yamebakia meno, ndio yanajulikana huyu aliyekuja ni kiumbe. Vumbi limekuumeoga vumbi kweli kweli. Kwa ndio maana nina nguo za kijijini, ukiniona huwezi kuamini kama ni mimi. Na mizura ya kijijini, piga mzuru utafikiri ninja. Lakini ndio unaenda unawatafuta watu. Na hawa watu wakiokolewa, wakibadilika, wakawa vizuri, ndio hawa ambao wengine wanahamia na mjini. Maana nyewe mkishafika mjini mnasahau kijijini mlikotoka. Hamuna habari, mnapandisha magorofa, mnapandisha miradi, zile hela kwamba mtenge angalau nusu ya mapato ya kanisa tuende vijijini tukahubiri injili. Hamuna habari, mnashindania tu migorofa. Kanisa letu lina kitega uchumi. Hicho kitega uchumi sasa kinachuma wapi? Kwenye mambo ya kiroho. Ni makanisa machache ambayo wanatumitaa huko, wanatutunza, na kenyewe wanakachagua ambako angalau kanafikika. Na kenyewe kanaishi kwa tabu. Lakini mjini hamna habari kwamba mlitoka kijijini, hamna mpango hata kwamba mjiorganize kwamba jamani watu wa Tumbi tupeleke timu ya uinjilisti iende Umasaini kule ndani. Hamna habari. Mnataka kukaa tu hapa hapa. Mwangalie jirani yako. Mwambie unatokea wapi kijijini? Mara ya mwisho kupeleka mkutano kwenu lini? Lini mara ya mwisho ulipeleka ukaorganize wenzako watano mkaenda kijijini huko mkapiga injili angalau wiki mkarudi? Biblia inasema asiye wajali wa nyumbani mwake ni mbaya kuliko asiyeamini. Sasa asiyeamini ni nani? Wakati hata shetani mwenyewe anaamini na kutetemeka. Yaani unakuwa mbaya kuliko shetani. Kuna wimbo mmoja, sijui uko namba ngapi baba? Maana huyu baba ni mwimbaji, alafu unaimba mpaka uzee. Sasa kuna wazee madini. Kuna wimbo unasema ipo siku sijui wale wazee na majirani, si ukumbuke vizuri, si uko namba ngapi, lakini mwimbaji anasema ipo siku utaulizwa. Na utaulizwa wale wa nyumbani mwako umewaletea injili. Wengine mna vihela hela hapa. Unashindwaje kusema Mgogo na kutuma kijijini kwetu? Chukua nauli nenda, mimi niko busy hapa na kucholea ramani. Utakwenda kushoto, utashuka kitu fulani, utakwenda hivi, utaukuta mti, kuna njia panda, utanyosha upande huu mpaka utakapofika kijijini. Mimi kule nitakula mihogo, nitakula mahindi, lakini injili itahubiriwa.
Utaihubiri injili, thawabu ya watu watakaokata shauri kijijini ni ya kwako wewe. Wewe unaendelea na kazi za makufuri, injili inahubiriwa kule. Sasa wewe kwa kichwa chako kilivyo kibovu unakumbuka tu kwenda kusimba makaburi, hiyo kwenda kuhubiri. Unaijali mifupa baadaye ya watu walio hai ili waokolewe, siku watakapokufa wafe vizuri. Huna habari. Amen. Haleluya. Siku mimi ninapoenda kuhubiri kijijini kwetu, kuna mtu mmoja akasema Biblia inasema nabii apate heshima kwao isipokuwa na. Nikamwambia huu unaangalia pia na content yenyewe ilikuwaje. Nikasema mimi huku kijijini siwahi, tangu nimeokoka sijaiba mayai ya mtu, sijachukua mke wa mtu, sijafanya. Kwa nini wasiniheshimu? Na mikutano inakuwa mikubwa kweli. Yaani wanasema amekuja mwanetu anayehubiri huko duniani amekuja. Wanakuja pale wananiheshimu sana. Na mimi nahubiri kama sijazaliwa kwenye hicho kijiji. Sasa wewe unatamani tu wakupange hapa. Mchungaji anipangi, anapendelea. Wewe kwenu tu kwenyewe kumekushinda, ndio uje kufanyia mazoezi hapa. Aliyekwambia hii madhabahu ni mpira wa matambara, kila mtu aje kupiga dana dana nani? Yaani wewe kwenu uwe umeshinda kuhubiri, unataka kutuhubirie sisi hapa? Aliyekwambia tulikuja wapagani hapa nani? Amen. Haleluya. Wangapi wanasema Mungu anisaidie nipeleke injili nyumbani kwetu? Mungu anisaidie. Yaani Mungu akukomboe kweli, akusaidie uwajali wale wa nyumbani kwenu. Lakini najua wengine mnaogopa kwenda kwa sababu ya yale niliyosema Jumapili jana. Uliahidi vitu mpaka leo hujatoa. Ulipokwenda kijijini ukawaambia nitatoa mabati, nitatoa kitu gani, nitatoa. Barikiwe sana mtumishi. Sasa inaenda kunywa na soda. Lakini kijijini. Haleluya. Kwa hiyo kuna watu ambao waliahidi kule kijijini kwao kwamba oh, mimi nitajenga, nitafanya hiki, lelelele, alafu hujafanya. Sasa unaogopa kwenda, nikienda wataniuliza mabati yetu. Hivi kwa nini una kiherehere lakini? Kwa nini uliahidi alafu hujatimiza? Mikwala natoka ndaa. Aka ndio tunajenga hapo, sijari mabati ya mabaki mangapi hapo? Yaani kama vile hujazaliwa huko. Ubadilika na lugha kabisa. Rafuzi ya Kinyakyusa kuisha, Kichaga, rafuzi ya Kimasai yote imepotea, rafuzi ya kini umekuwa sasa kama Mzaramo fulani hivi. Mpaka unaigiza na Kizenji. Wanakuambia oh, sasa yamebaki kama mabati mangapi? Hayo mniachie nikirudi da, just call me, call me. Unaongea Kiingereza uliwasomesha wewe. Watu unaacha namba hapo kwa mikwara kwa sababu umewaahidi kwamba utamaliza mabati hayo 20 au 30. Wanakupa na mahindi, wanakupa na kuku. Yaani wanasema kuku kwa mgeni, sijui nini kwa mgeni, wanajua mabati yatakuja. Unafika mjini unaangalia namba, unajua tu ya kijiji unafunika simu. Ya kijiji unafunika simu. Halafu unakuja hapa waabudishaji wanatuabudisha na wewe unalembwa macho kama una degedege tapeli mkubwa. Uliwadhulumu watu kijijini. Mpaka leo wanakudai. Ndio maana unaogopa hata kwenda. Ukienda unaenda kama mwizi. Unafika usiku unashinda hapo nyumbani, tutembee tembee kidogo. Hapana, hapana, nimekuja nyumbani nipumzike tu. Kumbe unaogopa utakutana na wazee wa kanisa, utakutana na nini wakati wa kuondoka usiku usiku. Mwangalie jirani yako, haina sura inayodaiwa huyu. Maana watu wanaodaiwa ukiangalia sura tu unaiona mifuko ya simenti, unaiona nondo, unaona tu kabisa huyu kijijini anadaiwa. Aliwaahidi. Wengine mliwaahidi mpaka ndugu zenu. Shangazi, hii nyumba usijali. Baba mkubwa, hii nakumalizia. Mama, nitakuletea vitenge. Na kiherehere cha nini mwenyewe huku da Huku Kibaha kwenyewe una maisha ya kuunga na sorotepu. Halafu kuru unajinasibu. Ndio mmefanya sasa tunapokea wageni tusiotarajia. Kwa sababu umejisifia da kazi nje nje, hela nje nje. Wakati wewe mwenyewe mpaka sasa huna kazi, unaunga tu. Amen. Mwangalie jirani yako, mwambie kama unadaiwa kalipe. Kalipe madeni ya watu ulioahidi kwamba utawapelekea vitenge, baba nitakuletea karedio, baba nitakuletea TV, baba nitakuletea generator, baba nitakuletea kitu gani. Uliahidi kwa mbwembwe mpaka baba kawa mpaka leo hakudai kwa sababu ulikuwa hajakopa kwako, lakini anajaribu kukusalimia tu, mwanangu mnaendeleaje? Salama baba. Oh. Anajua kwa kumsalimia atakumbuka generator, kwa kumsalimia atakumbuka karedio. Anakuta nakata simu anasema, he, mjini. Amen. Kwa hiyo kiburi hakifai. Kiburi ni shida. Wewe mwenyewe nimesema unaweza wa kuishi na mtu mwenye kiburi kweli nyumbani? Au mama sema uwe na mwanaume mwenye kiburi, utakaa hapo kweli? Utakaa kwa mateso mno. Wenye kiburi ndio wale ambao tulisema kwenye kichwa chake hamna shukurani. Fanya chochote utakachokifanya, yeye anakitafutia makosa. Kila unachokifanya. Ndio wale ambao nilipokuwa nafundisha habari za somo la migogoro kwamba kuna migogoro ya aina nyingi, lakini kuna mgogoro mbaya, yani wa mtu mwenyewe, yeye mwenyewe anakuwa ni mgogoro. Unajua wako watu ambao yeye mwenyewe ni mgogoro tayari. Yaani kabla hajasababisha migogoro, yeye mwenyewe mgogoro. Kwa akijiunga na kwaya, mgogoro umejiunga na kwaya. Akijiunga na kanisa, mgogoro umejiunga na kanisa. Akichaguliwa kuwa mzee, mgogoro umekuwa mzee. Yaani ni mgogoro kwenye vikao, mgogoro kila kona migogoro. Nyumbani mama unajitahidi kufanya hiki, haoni. Baba unajitahidi kufanya hiki, haoni. Kwa sababu yeye mwenyewe umebeba kama mama mgogoro. Unasema leo ngoja na mimi angalau ni msurprise, angalau mwanaume. Zamani tulikuwa tunasema mwanaume lambo, siku hizi zimepigwa marufuku. Sijajua hii mifuko mingine inaitwaje. Nimesema inaitwa mifuko mbadala. Sijajua, tutaipa jina tu huko mbele. Sasa zamani ilikuwa karambo, unashika karambo, mwanaume karambo kuingia ndani. Mwanaume kuzungusha tu mikono hivi, unaingia ndani kama umetoka toilet, heshima hamna bwana. Mwanaume shika kitu mkononi, weka hata papai, hata maparachichi, weka hata machungwa mangapi, weka hata kabiskuti. Yaani usiingie mikono mitupu mwanaume, ni aibu. Kwanza hata mama na watoto hawezi kukuchangamkia. Ukija mikono mitupu hivi, salamu nawe pokelewa nayo, utasikia hey, ndo unaingia. Yaani utasikia hey, ndo mmerudi. Yaani hana rudi na lambo. Rudi na lambo nyumbani upokelewe, utasikia hey, karibu watoto, baba yenu, vitoto huyu baba. Sio kama vinakuchangamkia wewe, lambo. Amen. Wanaume wenzangu, uongo. Siku kienda na lambo nzito unapokelewaje mwingi? Eti mtumishi wa Mungu, unapokelewaje ukienda una kilambo fulani hivi? Wa! Utasikia pole na foleni, pole sina nini, pole ndio unapewa pole nyingi. Lakini nenda mikono mitupu uone kama mtu anakupa pole na nini, utasikia tu hey. Amen. Haleluya. Sasa siku nyingine baba unajitahidi kwamba angalau leo nipeleke lambo. Tangu na kamama mgogoro, hata ile lambo haitambuliwi. Unamletea kitenge anakiangalia, anasema hiki mama Manoza nacho, mama Meji na yule mzee wa kanisa yule nani anayesoma matangazo na yeye anacho kama hiki hiki. Kwa hiyo sasa tunakuwa kama uniform. Sasa yani ulishindwa kutafuta kitenge ambacho na mimi nitakuwa una hiki utampelekea mama yako.
Yesu, roho yangu mikononi mwako naiweka, kwa sababu nikikaa nayo itakurupuka, nikikaa nayo itazira kuleta zawadi kwa huyu mama. Bwana Yesu, nitunzie roho yangu. Unajikaza kipindi kingine tena unasema leo sasa namtafutia ambacho hajavaa mtu. Unatafuta, unamuuliza muuza vitenge, una kitenge chote ambacho hajavaa mtu cha kwanza? Anasema hivi ndio vimefika jana. Sema nipe hicho hicho. Namletea surprise. Mke wangu, surprise unampa, anaangalia. Anasema hivi kuna mtu yeyote uliyemuona anavaa? Sasa hiki ndio kimetoka sasa. Ukiona vitenge havijavaliwa na watu, ujue havifai. Amegeuka tena. Anataka vilivyowahi kuvaliwa. Yaani ukioa kamama kenye kiburi, chochote unachokifanya kwake hakifai. Ndio maana Mungu akaona isiwe shida. Mimi mwenye kiburi sijadiliane naye, ni kumpinga.
Amen.
Na Mungu kupinga kwake kuko tofauti. Akikupinga maana yake amekushusha. Na akikushusha maana yake unadharauliwa na kila mtu. Kwa hiyo kuishi na mama mwenye kiburi, babu utaisoma namba. Ndio wale ambao nilisema mzee Maneno za subiri kwamba yani anakuja mpaka mwilini kabisa, nguvu hana, nani akana nipige. Nipige. Unamwona mnaangalia mama mwenyewe. Sema hivi kweli nikishusha ngumi hapa huyu, si ataenda tumbi huyu? Na atakayelipa matibabu ni nani kama sio mimi? Kwa mwisho nasema mama hapigwi mtu. Nitakupiga kwa vitenge, kwa sendo, kwa vitu mbalimbali, lakini sio kwa ngumi. Maana roho yangu nimempelekea nani? Anitunzie. Maana nikikaa nayo itakurupuka, nitakurushia ngumi. Wewe ngumi nani, nguvu huna. Na unajua kabisa mume wangu hajaokoka. Unaenda nipige, nipige. Unafikiri mume wako ni ndugu? Wa mama, niwaulize swali. Mume wako ni ndugu? Ni ndugu? Au mnasikia maneno yake na mchungaji mama rafiki yangu na baba yangu Manoza anasema nyie ni mwili mmoja. Theolojia za madhabahuni, mie mwili mmoja. Sasa huo mwili una roho, mbona hamsemi na roho moja? Ngoja mimi nikupe ukweli ambao hatukunibishia, nibishie tu. Unasikia mama? Mume sio ndugu, ni mtu. Mlikutana barabarani, mlikutana kwenye harusi, mlikutana kanisani, mtu. Unasema huyu ni ndugu yangu, mbona unazaa naye? Huyo ni mtu kabisa. Tatizo mtaki kuambiwa ukweli. Sasa nimekuja mwenye miwani ya mbao, nataka nikwambie ukweli kwamba huyu ni mtu. Na ndio maana nasema siku zote kuna klipu moja inatembea mitandaoni. Najua mzee Manoza anapinga, na wewe uje na fact zako. Kuna klipu inatembea mitandaoni, nawaambiaga hivi, kama kuna muujiza duniani, barikiwe wote ambao mnanitunza. Kama kuna muujiza duniani ni ndoa. Kwa sababu unaanza kuishi na mtu alafu unakula kiapo mbele ya kina mchungaji Manoza. Leo utasema mpaka umekuja mwenyewe. Unakula kiapo, alafu ni rafiki yangu kwa hiyo hawezi kuchukia. Unakula kiapo mbele ya wachungaji na mtu. Na kina Manoza wanajua unataka kufunga ndoa sio ndugu yako. Wanasema ule kiapo. Kwa nini wale kiapo? Mchungaji Mtheolojia, kwa nini wale kiapo?
Sema, sema. Alafu ya maneno mnatusemesha tu. Sema kwamba utakuwa nani katika raha na tabu na shida. Sema. Hiyo shida hiyo utakuja kunisaidia mchungaji.